Kuna siku nani waliingia mchongoano na Tumbili. Tumbili akamchongoa. Unajua Tumbili hajuangi kucheza na watoto kwa maisha yake. Hakuna siku nye Tumbili anachezanga na mtoto, yani aachilie hata mtoto amfunge bao. Tumbili anakuanga personal, hata mimi mwenyewe anakosanga heshima na nilisema sitaingia kwa story yangu mimi na Tumbili. Tumbili akamchongoa mpaka Dem wa Facebook akaanza kulia.
Tumbili.
Nani ndo alimsaidia? Si ni Oga Obinna ndo alimsaidia. Unapatia point? Tafadhali nawarudilia na nawaambia, mkiona Dem wa Facebook mwambie tunampenda, ni dada yetu. Wale watu wanamdanganya. Hakuna rafiki yake mwenye ako naye pale hivyo, mwenye alishikilia Dem wa Facebook na ni rafiki ya Dem wa Facebook na ako na ndoto ya Dem wa Facebook ni Oga Obinna.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Shehe, kitu cha kwanza labda cha msingi zaidi, juzi tumeona katika soko la Kariakoo kule Tanzania, jengo limeanguka na watu wameumia.
Yes. Ah, bas bas, wacha wacha wacha. Kwanza natuma risala zangu za rambirambi kwa mandugu zetu wa Tanzania. Ninasema pole sana kwa msiba ambao waliwapata. Tumeona for the first time jambo ambayo imefanyika pale Kariakoo, mandugu zetu wameangukiwa na jengo. Imekuwa ni msiba ambayo imekuwa ikiombolezwa na taifa mzima ya Tanzania. Nataka kuchukua fursa hii kusema pole kwa niaba ya Wakenya pamoja na niaba ya nchi mzima kwa majirani zetu, na kushukuru serikali ya Mama Samia Suluhu kwa kufanya kazi mzuri na kuhakikisha kwamba wale wanajeshi ambao ni timu ya jeshi la polisi, wasanii wa Bongo walijitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanaomboleza pamoja na ndugu jamaa na marafiki ambao walipoteza maisha na kunusuru wale ambao walikuwa wamebaki. Hii inaonyesha kwamba kuna umoja kubwa sana. Sisi kama Wakenya tunaomboleza nao na tunashukuru Mama Samia Suluhu na nchi mzima kwa kujitokeza kuhakikisha wamekimu hiyo hali ambayo ilikuwa inafanyika Kariakoo. Mimi kama chawa mama nitakuwa nasafiri pia, nitakuwa naungana nao kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaomboleza kwa pamoja. Swali lingine
Swali la pili, katika kandanda kidogo, juzi tumeona Tanzania na Congo ndio mataifa pekee kutoka Afrika Mashariki ambayo yamefuzu kwenda kucheza AFCON 2025.
kabisa, hata tusiongelee kandanda kwa sababu hakuna siku nye tutaongea, itakuwa ni uchungu sana tunaongelea kuhusu kandanda na nchi yetu ya Kenya hatuja manage kufika pale penye tunafika pale. So siku zote nasema Tanzania wametangulia ni mbele, tuachane na hiyo, tuongee kitu ambao ni ya muhimu sana. Nimeshukuru sana Brand Africa, asante sana. Unajua Mungu alikupea ndevu akakunyima nywele. Hizo ndo maswali ambazo unaniuliza ambazo ni za kuna maswali zingine mbona mchangamke? Ni kama mnaona mnashika hapo ya turudi turudi, mbona mbona sikuchanganya?
Haya, acha nianze, acha nianze, acha nianze kuuliza.
Turudi unaogopa nini?
Nataka address what you are supposed.
Nataka uniulize wewe maswali.
Ah ah, wewe
Mimi ndo nataka kuuliza, mimi ndo nataka kuuliza.
Wewe unataka nikuulize. Kama hutaki basi shika kuja ulize maswali. Kama ni kwenda tunaenda sisi wote chini. Hakuna vile mnanichanganya changanya hapa hivi. Nataka niulize maswali za msingi.
Nachanganya kwa sababu wajui.
Mbona mniulize maswali za msingi? Mbona mtu hamtaki kuuliza? Na nataka kutaja, ukiuliza swali nasema Kaka J ameuliza swali fulani.
Haya.
Sema hapo nyuma Kaka J unauliza swali gani?
Acha niulize hivi.
Wewe unataka tukuulize
Shehe,
Acha
swali gani?
We.
niulize hivi.
Wewe unauliza, wewe niulize nani anaitwaje? Walter Wanyezi.
Mato uliza, Mato ongea.
niko na swali hapa Shehe.
Yes.
Recently tumeona Churchill Show imerudi na Churchill Show imekuwa ikifanya vizuri tangu watu aliweka kando kidogo.
Yes.
Watu walikuwa wanafikiria maybe ikirudi haitafaulu. Recently tunaona inafanya vizuri sana.
Yeah. Yes.
Maybe kwa upande wako Churchill Show unaiona kivipi currently?
Unajua siwezi ongelea biashara ya mtu mwingine. Anyway, sisi tumeona Churchill Show kama bado tuko vijana mpaka sasa tumekuwa wazee, tumetoka kwa youth ya age group ya youth tumekuwa wazee. Big up kwa Churchill Show, tunamtakia kila laheri, kila mema. So tukiongea kuhusu biashara ya mtu ambaye anatengeneza mahela na sisi hatutengeneze mahela, itakuwa tunakosa content ya kuongea. Lakini tunamsifia sana baba yetu Churchill kwa kazi nzuri ambayo amefanya. All the best. We wish him all the best. Yes.
Now, Cassypool, umesema ukipanga kwenda Tanzania from next week. Umesema kuna watu wanasikia wivu hapa Kenya. Inaweza kuwa kina nani?
Sijibu hiyo,
Alafu ngoja sijamaliza. Kama unaenda Tanzania each and every time kufanya kampeni, watu wanasema unaendea mambo ya maokoto, unaendea mambo ya kampeni.
Yes. Yes.
Unaweza eleza hiyo mambo?
Ni kwa sababu nilikwambia siwezi kujibu vitu za msingi ni mtu anafaa kuuliza. Wewe mtu anasema watu wanaongelea kuhusu wivu. Wivu ni kitu unasikia udaku unataka kuongelea ama maokoto ya mtu inakuhusia nini? So mimi nakwambia jilipue, ongea turudi, wachana na huyu jamaa, ongea. Niulize maswali za maana, wachana na huyu jamaa. Niulize maswali ya maana. Hamna maswali zingine na nishiko uwezi ongea. Shiko uliza swali nani? Jack uliza maswali, muulizeni maswali. Mbona mmekaa hapo mnanyamaza ni kama cockroach?
Ah, niko na swali ya mwisho, swali ya mwisho before aendelee. Kumekuwa na story mambo ya Obinna TV, Obinna Family.
Yes. Yes, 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 yes.
Okay. So ya venye Dem wa Facebook alitoka hapo hivyo akaenda kufuata career yake, then Obinna Show ikabaki huko.
Yes. Yes.
Then ikakuwa watu wanaongelea online wanasema watu walikosana, Obinna alifanya hivi na hivi, akakosana na Trudy, Dem wa Facebook.
Yeah.
So unaweza ongelea hiyo story?
Yes. Nakuuliza kwanza kupitia Obinna TV ama kupitia interview ya Obinna TV. Nyinyi mmekuwa na Obinna TV. Aliconfirm ya kwamba wameapart na Dem wa Facebook.
Yeah.
Aliconfirm.
Wewe unasema aliconfirm ya ni nini?
Si aliconfirm.
Hakuconfirm. Hakuconfirm.
No, aliconfirm indirectly.
Hakuconfirm. Alisema tu weekly show iko on.
Until further notice.
Yeah, so I think basically kitu yenye inafanyika ni ya kwamba Weekly Show was the biggest show not only in Kenya, across the world. Tumekuwa Saudi, hiyo ndo show kubwa ambayo inatazamwa na Gulf mzima. Ukitoka enda America, Weekly Show inatazamwa kila pahali. Lazima tuwa big up. Au man, kila pahali inatazamwa. Nasema Gulf inamaanisha kila pahali, Dubai, wapi wapi. Na Obinna pamoja na Dem wa Facebook ndo walikuanga ni nyota yao inawaka, kila mtu anawatch kila pahali. And mimi nilipata kufahamu kwanza, mimi niliona mko birthday na niliona pale mmezunguka mko birthday. Dem wa Facebook ni kama nyinyi mnajua, nyinyi wote wenye mmesimama hapa hivi mnajua Dem wa Facebook hata before she became Dem wa Facebook, nyinyi ndio mlikuwa mnakujanga nao biashara siku mkitembea naye na mlikuwa mnatembea naye. Hizi siku zote sijawahi kuona mmempea opportunity ya kufanya interview. Nyinyi kama nyinyi waandishi wa habari, si mlikuwa mnatembea naye, alikuwa na nini? Mimi mlinipata huko nikawaambia kwamba huyu dem ako talented, mumpeni platform. Mimi ndio nilimwambia Dem wa Facebook, wewe uko na nyota inawaka, lazima ukue unaongea kwa nini, wachana na hizo comedy za stand up, kuja uongee. Si ni mimi? Mimi ndo niliambia tumbi nani Kimbi Kimbi, Kimbi Kimbi tusiana na Dem wa Facebook mpate nini? Upepo. Na mimi naweza kuambia ni mtoto ambao amekuwa mzuri na amekuwa na heshima, na siwezi kuongea Dem wa Facebook vibaya, lakini akikosea tutamkumbusha, akidanganywa tunamkumbusha. Ni jukumu yetu sisi kumkumbusha na kumwambia kwamba Dem wa Facebook, wewe penye Mungu amekutoa anakupenda sana na uko na star, na hiyo star yako mwenye aliipata ni Oga Obinna. Tusidanganyane. Hii maneno ni watu mnaogopa, oh, sijui mafans wa Dem wa Facebook watataka watu nini. Sisi ni nguruwe tayari tulikuwa tumeshajingisha kwa matope, tunajua na tutawaambia ukweli ya kwamba ukikosea dada yangu tunakupenda. Wale mafans wamekujua kwa kupitia rununu, I mean runinga. Sisi tunakukumbusha kama mdogo wetu ya kwamba ukifika pahali wale mafans wasikufanye ujisahau. Mafans ni watu wanaamkanga asubuhi wanakutoka. Ukitaka kujua hivyo ndio ulize KRG The Don. KRG The Don ndo alikuwa number one artist hapa Kenya mzima na international. Siku moja mafans waliamka wakatoka. Mafans hauwezi kusema ati mafans ni die hard forever. Mafans wanakupenda kwa kitu ambao umebeba, na hiyo kitu ikiisha mafans wanakutoka. Unapatia point? Ukweli lazima tumwambie ukweli, tumwambie kwamba Dem wa Facebook tulikuona juzi uko kwenye hiyo birthday, watu wenye walikuwa wanakuzunguka wote, Mungu akufungue macho tatu, wale wote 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 including nyinyi wenye mmesimama hapa, nyinyi wote apart from Trudy ndo anakuanga mtu wake wa karibu. Nyinyi wote, hata huyo alikuwa huko huko. Unapatia point? Wote wenye walikuwa pale hivyo, wote ni manyoka wamemzunguka. Arudi back ajiulize, nyinyi wenye mlikuwa mmemwashia kamera, nyinyi wenye mmekaa hapo, nyinyi wote mlikuwa mbona siku mlikuwa mnatembea naye kitambo mlikuwa mmemwashia kamera? Alikuwa anawasindikiza. Tunaenda Mbwembwe, tunaenda Mbwembwe. Oga Obinna akamuona akamchukua. Tuongeeni ukweli. Ni uchungu sana by the way. Hata naona Trudy unaangalia pembeni sana. Ni uchungu, lakini the fact that remain, yeye alitembea na grace ya Oga Obinna. Na wale mafans wenye wanamdanganya, oh, ukitoka tutawachana na nini na nini na nini. Trust me. Mimi namuona na hang na wasichana. Hakuna siku Trudy, hata wewe nakwambia mwanamke mwenzako atakuwa rafiki yako, mwanamke mwenzako ni adui wako. Take it to the bank. Hakuna siku nye mtafanya the same thing na mtu na mtembee pamoja mkuwe marafiki. Nilikwambia wewe wachanga hata kutembea na Vikiviki na wachanga kutembea na Jackie kwa sababu unafanya the same thing. Mnaoneana wivu. Unapatia point? Wewe anakutembea naye hapa. Nakuuliza na nakuambia. Wale watu walikuwa wamemzunguka, apart from manager wake, nani alikuwa ni wa karibu wa Dem wa Facebook? Nani amechangia kitu kwa Dem wa Facebook? Ninaweza kusimama aseme kwamba mimi nimechangia kitu kwa maisha ya Dem wa Facebook. Dem wa Facebook kwanza ana talanta. Ya pili ana nyota. Lakini ajue platform ya Oga Obinna ndio ilimmeka akakuwa hivyo, na ashikilie ndugu yake mkubwa na aache kusikia fitina za watu. Unapatia point? Nyinyi hata waandishi wa habari mmekaa ni kama mmenyeshewa hapa. Hakuna, nyinyi wote mko na maswali za kuniuliza, lakini mnaogopa, mnaona, oh, tukiongea tutatakiwa na mafans wa Dem wa Facebook. Wao mafans ndio tunawaambia kwamba stop misleading Dem wa Facebook kwa kupitia kwa kwenda kuongelesha Obinna bila mnafikiria. Obinna contributed 100% kwa talent ya Dem wa Facebook.
Shehe,
Unapatia point? Nyinyi mnasimama asubuhi mnaanza kuongea, oh, kasi nani nani Obinna akwenda kwa birthday ya baby, akwenda kwa birthday ya baby. Mnasahau hii ni biashara bro. Ile birthday imefanyiwa na kampuni tofauti ambayo sio kampuni ya nani? Ya Oga Obinna. Hiyo ni brand tofauti ambayo sio brand ya Oga Obinna. Oga Obinna ndo mtu wa kwanza kusimama Kisumu na kusema kwamba Dem wa Facebook birthday yake ni next week na mimi nataka kumfanyia, nataka kufanya nini? Nani alifanya birthday mara ya kwanza? Si ni Obinna huyu mmoja huyu. Obinna amerisk mpaka brand yake anamuita baby. Tukirudi kwa ukweli, Hizi ni maneno za content. Wewe unajua vizuri sana between Oga Obinna na Dem wa Facebook hawezi kudate. Hiyo ni kama dunia nyingine tofauti. Yaani ndio kweli.
So date.
Unapatiwa point. Hiyo ni brand risking, ni ame risk kuhakikisha kwamba ameshikilia nani? Ameshikilia Dem wa Facebook. A ride ya kwamba these people are dating ndio apate numbers. Unapatiwa point. Hiyo ndio kweli bro, my dear. Hiyo ndio kweli, tunaongea ukweli. Huyu mtu amefanya fadhila, ameonyesha fadhila.
Cassypool alikuwa amengoja hiyo swali.
Mbona nyinyi mafans mnataka kuharibia Dem wa Facebook fadhila?
Cassypool alikuwa amengoja hiyo swali.
Dem wa Facebook kesho akikuja mnasema, "Oh, Dem wa Facebook, toka kwa Oga Obinna, tutakusupport." Usiwasikie dada yangu, nakwambia. Mafans ni wale wale. Kesho ukiona kama content yako haiambatani na ule mwenye alikuintroduce, watakuongea tofauti. Unapata point? Oga Obinna wakasema ajaenda huko. Sasa number one, ile brand ilikuwa inatengeneza birthday ya Dem wa Facebook ni brand ambayo lazima wangelipa Obinna. Kwa sababu Obinna show up pale lazima analipwa. Obinna ameitwa kwa Vini, anaitwa Vini nani? Vini Flavor. Amelipwa kwenda kuperform. Awache kila kitu yake yote, atoka anaenda kwa brand nyingine ni hawajamlipa. Oga Obinna mimi nilikuwa naye before. Akaniambia mwenyewe, ananiambia mazee Cassypool, nataka nikuinvite birthday ya Dem wa Facebook, ni tunapanga officially, tunataka tupange, na akanionyesha mpaka budget yenye amepangia Dem wa Facebook.
Ilikuwa ngapi?
Unapatiwa point? Inakuhusia nini wewe Shiko?
Za ndani.
Inakuhusia nini?
Za ndani.
Unapatiwa point? Tulikuwa tumepanga birthday after hii yenye inafanyika birthday, akaniambia Cassypool, nataka ukuje kwa hiyo birthday, nataka hata kwa anajaribu kupull KRG na kina nani ma celebrity wote waite. Nikamwambia haina shida, hata ingine nimeiona imefanyika. Asante sana Oga Obinna. Mimi Dem wa Facebook ni kama mtoto wangu na namuheshimu na nyinyi mnajua, lakini mimi hakuniinvite hiyo. Na nikapiga Andrea, nikamwambia Andrea, mmefanya birthday, mimi mnajua sikunywangi pombe, sikujangi pa penye watoto wajinga wajinga wasichana wako pale, mngeni invite niseme ah, sikuji. Sikupata simu. The next thing nilikuwa naona umeshika mic na sijui nani ameshika mic kando yako, kuna kijana mwingine alikuwa tunatembea naye ameshika mic kando yako, ndio mnaoje. Nikajiuliza ah, hani hata paka mimi mmenitoa kwa birthday.
Ni watu.
Unapatiwa point. Dem wa Facebook, wewe ni mtoto, wewe ni kama my sister mdogo na nakupenda kwa sababu hata siku ni walikuambia uniongee vibaya, haukuwahi niongea vibaya na wapinzani wangu. Nakupenda na nakudhamini. And I'm advising you as your big brother. Na kuadvise number one, unakumbuka tulikutana nawe kwa Chipukizi, show ya Chipukizi. Wakati tulikuwa tumekuja na Kimbikimbi. Wakati time imeisha hata kupewa platform na nikakosana hata nilileta shida kwa Chipukizi, waulize. Tulikuwa tunakutakia mazuri kuanzia kitambo. Usijisahau na ama fans wenye wanakuzunguka, wenye wanakuja kutoa shilingi 1,000 wamekuja kuja kwa mdomo wakikimbisha wakitafuta fame na wewe. Hawa mafans wanataka fame na wewe. Obinna alikupea fame, ama fans wanataka fame na wewe. Wale wasichana wenye wanakuzunguka wote ni manyoka, wachana nao. Get back to your senses. Kama ni ukweli mmekosana na nani? Na Obinna. Na nataka kuambia pia mafans, msiharibie huyu mtoto fadhila. Oga Obinna has played a big role not only kwa maisha ya huyu msichana lakini hata kwa career ya huyu msichana. Muache kumnyima fadhila kwa kuongea tofauti. Oga Obinna ni binadamu. Wakati mnaandika vitu mnaandika za kipumbavu za kijinga kwenye comments, mkidhania kuna vile mnatoa stress zenu penye mmekaa pale, mnaudhi, mnaua career ya Dem wa Facebook. Mnapatia point? Unapatia point?
Wewe.
Ah.
Ah.
Pia na interfere.
Sure.
Very important point.
Sawa.
Aki, unarudisha morale chini.
Nimesikia. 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 Ah, hujasimamisha kitu kwa tunaongea maneno muhimu sana. Okay. Asante. Unasikia point? Nimesikia hapo ndugu yangu. Ananiambia nitoe gari, nitatoa. Sikiza. Sasa wenyewe wanadhanianga sina gari sasa hivi tumeconfirm iko. Sasa sikiza, nataka nikurudilie kwa kusema hivi. Stop wasting career ya nani? Ya Dem wa Facebook. Dem wa Facebook. Wale ambao wanakuzunguka, wenye mnapiga nao ma challenge, wale wenye unawaita marafiki zako wakutakii. Very soon watakuonesha mgongo. The best you can do, respect Obinna. Na niliona alifanya vizuri kwa sababu mkimpea pressure, mkimuuliza Obinna hajakuja birthday, alisema kwamba alimuinvite lakini hakuja. Na nataka ni state clear ya kwamba Obinna ni businessman. Hawezi kwenda kwa brand ambayo hajalipwa kwenda kuhakikisha kwamba atameenda huko ndo show up ndo nyinyi mafans mfurahie, na amechoma mafuta yake, amechoma kila kitu yake, na event ni ya mtu mwingine tofauti, alafu anaenda huko ndo awafurahishe nyinyi kama mafans. Watu wengi wanataka kutumia Dem wa Facebook ndo wavurute Obinna, ndo watumie brand ya Obinna. Unapatia point? Number 2, usijisahau penye umetoka. EKNT hii yenye mko hapa Trudy. Amejua inakaje. Na hii KNT kurudi ni rahisi. Dem wa Facebook ana believe kwa brands zimuendorse. Sio kama sisi wenye tuna brands za kutuendorse. Sisi unajua sisi tuko na maneno zetu.
Hatukuanga na tunakula town na tunaishi town. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tumenyoosha pale penye industry inaharibika. The only lady that we have right now ni Dem wa Facebook, amewakilisha brand dunia mzima. Lakini tuwezi kukubali watu ambao wanataka kuride naye waende wachukue hiyo opportunity, waride naye na mafans wengine wanataka kumharibia kwa Obinna wamharibie. Today for instance, Dem wa Facebook akachana na Obinna, Obinna ana lose nini? Obinna show inaendelea kama kawaida. Weekly show ndio imesimama. Obinna Extra nyini gani inaitwa Obinna Network TV inaendelea kama kawaida. Unapatia point? Obinna maisha yake inaendelea kama kawaida. Na ni kwa sababu gani? Nyinyi ni kwa sababu nyinyi waoga, hamtaki kusema vile ilivyo na mkumbusha dada yetu ya kwamba kumbuka GNR chapati na kabichi tulikuwa tunakula pale tukifanya interview nje, huko hatutaki kurudi. Kumbuka KNT ya kukaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, wote anacheka kama mjinga mkikuwa pembeni, huko usirudi. Trudy, wewe umetoka na Dem wa Facebook mbali sana. Sijui mbona umkumbushi. Mbona umkumbushangi Trudy? Kama ni rafiki wa ukweli. Mbona uongelee Trudy?
Niongee nini sasa? Shehe. Na mimi sasa natakiwa aje? Niongee nini?
Tumesema vijana hawezi kuwa.
Nataka nirudie kwa kusema hivi. Trudy, wale mafans wa Dem wa Facebook wenye wanakuataka hawajui safari ambayo umetoka na Dem wa Facebook. Na hawajui umecontribute nini kwa maisha ya Dem wa Facebook. Ni dada yetu, tumkumbushe ya kwamba Oga Obinna ni ndugu yako mkubwa, anakupenda, amekushikilia mkono. Kama sio Oga Obinna, Dem wa Facebook angejua governor wa Kiambu. Kama sio Oga Obinna, Dem wa Facebook angejua Senator Chesang. Senator Chesang alikuwa ni senator wa Dem wa Facebook. Lakini hakuna siku nyamai mrecognize mimi Chesang ni rafiki yangu na namwambia kwa kamera. Ni Oga Obinna ndo alimpigia. Na akimpigia hata tulikuwa tuko na Oga Obinna. Unajua watu wajuangi hizo vitu. Chesang alipigiwa na Oga Obinna kumwambia kwamba kuna huyu msichana anaitwa Dem wa Facebook kutoka kwa kaunti yako. Caleb Amisi ambao ni MP wa huko nini support kwa kina Dem wa Facebook. Alipigiwa na nani? Na Oga Obinna. Hao waheshimiwa wenye unaona wote wanazunguka Dem wa Facebook, wote wanataka kujiassociate na brand ya Oga Obinna kwa vile Oga Obinna ndo anawapea platform ya kufanya nini? Ya kufanya interview. Hakuna rafiki hapo. Marafiki zetu wakina Chesang tunawajua, muulize Cassypool anamjua. Mbona ni mwana wa kawaida. Wote wanataka kukaa na Dem wa Facebook kwa sababu wanajua Dem wa Facebook wakimfurahisha Oga Obinna atafurahia, atawapea plan. Unapatia point? Oga Obinna ameshikilia Dem wa Facebook miaka nenda kalenda miaka rudi. Walikuwa na Tumbili, Tumbili amemshikilia. Tumbili ameshikilia Dem wa Facebook. Juzi naona Tumbili ako pale pembeni anampea microphone. Tumbili anampea microphone hapo kando. Amemshikilia. Wewe umesikia? Wewe Tumbili. Tunakwambia peupe. Usidanganye Dem wa Facebook. Umesikia? Na lazima tuiseme peupe mchana ya kwamba mnadanganya Dem wa Facebook. Respect Oga Obinna. Na tunakupenda Dem wa Facebook, ndio maana tunakwambia ukweli na tunakukumbusha mafanzo wakitaka wapasuke, lakini tunataka Dem wa Facebook akae milele na milele na akuwe brand wetu kama msichana wetu, tumsupport 100%. Kuna siku nani waliingia mchongoano na Tumbili. Tumbili akamchongoa. Unajua Tumbili hajuangi kucheza na watoto kwa maisha yake. Hakuna siku nye Tumbili anachezanga na mtoto, yani aachilie hata mtoto amfunge bao. Tumbili anakuanga personal, hata mimi mwenyewe anakosanga heshima na nilisema sitaingia kwa story yangu mimi na Tumbili. Tumbili akamchongoa mpaka Dem wa Facebook akaanza kulia.
Tumbili.
Nani ndo alimsaidia? Si ni Oga Obinna ndo alimsaidia. Unapatia point? Tafadhali nawarudilia na nawaambia, mkiona Dem wa Facebook mwambie tunampenda, ni dada yetu. Wale watu wanamdanganya. Hakuna rafiki yake mwenye ako naye pale hivyo. Mwenye alishikilia Dem wa Facebook na ni rafiki ya Dem wa Facebook na ako na ndoto ya Dem wa Facebook ni Oga Obinna. Kuna swali lingine?
Hiyo swali yani.
Hebu uliza swali pale, jilipue.
Nina swali. Kulingana na takwimu za mitandao ya kijamii inaaminika kwamba mkataba wa Dem wa Facebook na Oga Obinna TV ama network zote kwa jumla ndio ambao umekatika, umemaliza muda wake ambao alikuwa katika mkataba nao mwaka mmoja. Hivyo yeye ameamua kuchukua hatua ya kwenda kufanya mambo yake kivyake nje na Oga Obinna. Wewe maoni yako ni yapi kulingana na?
Unajua hiyo yote tumekuwa tukiongelea, nimekuambia ninaongelea kwa hearsay ya kwamba Dem wa Facebook wamewachana na Obinna. Mimi sijajua wamewachana ama hawajawachana. Na kama kuna maktaba ambayo ilikuwa pale, maktaba haiwezi kukua kama Dem wa Facebook amekuwa akifanya vitu zake. Apart from Demu nani Oga Obinna, despite kwa anafanya kazi na Oga Obinna, cha muhimu narudilia kwa kusema hivi. Na sitaki kuongea maneno mingi tumalize energy. Nimeongelea maneno ya Dem wa Facebook kwa sababu ni dada yetu mdogo na tunampenda. Ni ya kwamba nakukumbusha dada yangu mdogo, nyota yako iling'aa kwa platform ya Oga Obinna.
Obinna alikushika mkono kama dada yake mdogo, alikupa watu ambao ni watu maarufu, akakuintroduce unconditional, ambapo hukupata kwa mtu yoyote. Oga Obinna alikubrand. Oga Obinna alichukua opportunity ya kuamua kuwaste hata paka brand yake, kurisk brand yake kwa kujiita baby na wewe. Usisahau hiyo, unless hauna fadhila. Mwenyezi Mungu anachukia mtu yote ambaye ana fadhila. Usikunie kwa sahani ambayo imekulisha. Usivunje madaraja ambayo imekuvukisha. Usijisahau kwa sababu upepo ni kubwa. Tuulize sisi, tutakwambia. Media watakupenda wakati uko na upepo. Media watakuja kuwekea microphone kwa sababu kuna upepo yako sasa na Oga Obinna. Siku nyembwembwe inaisha, tuulize sisi vile wakina Trudy tunawatafutanga kwa simu. Upepo ikiisha vile unapigia tumbili anakukatia simu, anakwambia sasa hakuna upepo, hiyo haiendi, hiyo sio upepo. Mimi nakwambia uliza vizuri sana. Media wanatakanga upepo ya kuenda. Wachana na watu wa media. Wachana kujisahau, hii ni ya muda, ni upepo ya muda. Kesho utahitaji Oga Obinna. Na kama kuna mtu mwenye analeta kasumba kati yako na Oga Obinna, kaa chini, ongea na Oga Obinna kama ndugu yako mkubwa, tatueni maneno, ni ndugu yako anakupenda, make sure mmetengeneza vitu zimekuwa sawa. Kuna swali lingine?
Shehe, iwapo ni kweli kwamba wamekosana, je, unahisi kwamba ungependa kumpa advice gani? Warudiane wafanye kazi ama ikuwe vipi?
Nimesema nini shehe? Kaka J asikie, ni kama alikuwa kako pahali anajitoa uchafu kwa masikio.
Umesema ni hearsay.
Nimesema tafuta Oga Obinna. Oga Obinna hawezi tafuta demo Facebook. Kwa vile kwanza kimiaka amemshinda. Namba pili ni kama mentor wake. Ni kama mimi nisimame hapa nitusi DJ Shiti. I will never do that. He gave me platform. Today I am the person I am because of DJ Shiti. Shiti hata nitusi mara ngapi siwezi muongelesha. Naheshimu mtu mwenye alinionyesha barabara. Same applies to them on Facebook. Kuna watu siwahi watusi kwa maisha yako. Number one, Oga Obinna. Number two, huyu Kimbikimbi mwenye mnamuona huyu. Kimbikimbi made them wa Facebook pia akapata nafasi kwa mitandao za kijamii. Unapatia pointi? Usijisahau. Kama ni kurudiana, mimi sijui wamekosana, lakini mimi naweza ambia Oga Obinna ni kawaida, inakuanga hivyo. Watu wanapowangwa platform, mafans watawagonganisha. Usisikie kitu cha mafans wanakwambia. Mafans ni wale wale tu. Kesho ndo wataanza tena kukashifu huyo demu wa Facebook kwako. Mambo ambayo mafans wanakuongeleshea, nyamaza. Angalia huyo kama dada yako mdogo, mstiri na muendelee, kwa sababu mafans wana miss weekly show ambao ni yako na dem wa Facebook. Mafans wanataka mrudiane, lakini lazima mtu mmoja avunje kiburi, na mwenye kuvunja kiburi ni ule mwenye alipewa nafasi, ndo lazima avunje nini? Kiburi. Unapatiwa point? Unapatiwa point? Unanipata?
Pata shehe.
Trudy ni kama ameogopa sana wale mafans. Yaani kama kuna watu ni waogopangi mafans by the way, nadhani tu ni Trudy hadi hataki kusema hata chochote bwana.
Mi siogopi, si ni kazi, niko kazi mimi. Wacha wajibambe, wacha
Si useme, uliza maswali.
Lakini she ile story ya nini?
wajibambe.
Ile story ya kucheza mbele ya kamera, si umeacha?
Shehe, kabla umalize, ningependa tuweze kuzungumzia vijana wa kiume. Kwa siku za hivi karibuni tumeona vijana wadogo, young billionaires wanapotea, wanafariki kwa njia ambayo haieleweki.
Yeah.
Kabla sijui ungependa kuzungumzia vipi swala hili haswa kwa vijana wa kiume?
Niko ya drop.
Vijana wa kiume wanapenda pesa za haraka, vijana wa kiume wana tamaa. Na wakati wanakuwa na tamaa, wakati wanafanya maokoto yao, wanasahau ya kwamba maokoto wakifanya lazima wagawanye wenyewe kwa wenyewe. Wanapiga wengine blanketi na duvet. Sasa ndio inaleta kifo ya mapema. Na hii yote ni watoto wa kiume wameletewa kwa sababu watoto wa kike wameamua raundi hii kama huna fulusi hawakuentertain. Na tamaa inaingia kwa ukipata fulusi unataka kukata mipaka. So ni wakuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu, la sivyo hivyo bado atachinjwa tu, kwa sababu at the end of the day unapokubaliana na mtu leo, tumekubaliana Trudy, shilingi yako 10 ni 10, shilingi yako 5 ni 5, peana vile inafaa kukua. Hizo vitu umeona zimekuwa watu wamekufa makifo mbaya mbaya, ya kwamba kuna vile deal inaitwa deal go ile deal imeenda vibaya,
Oh, gone.
Gone wrong hii.
gone wrong. Ni kwa sababu watu wamerushana. Watu wakuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu, waheshimu shilingi ya watu, na mkipiga biashara make sure mmepeana biashara pesa kulingana na vile imepeanwa.